Yes, sawa. Mzigo unaanza, tuko na Bishosti anaitwa Mira pamoja na Joy, wao wanafanya biashara. Kuna Joy ameamua kuja huku kwa ajili ya kufanya biashara, na unajua tena ukiwa na shida na hela. Sasa mwamba anamleta hapa. Hili ni jumba fulani bovu limechoka kinoma, lakini wakati anaingia hapa na doubt kweli kweli, kwa sababu jumba halieleweki bana. Basi unaambiwa biashara tena. Jamaa akamwambia ni huko ndani kuna wana wengi kweli wanataka matunda. So Bishosti akapiga hesabu huko ndani ni kwa kuingia kweli, lakini baadaye akaona it's not a big deal kwa sababu natafuta hela, ngoja nije. Jamaa akamwambia karibu bwana. Kufika hapa Bishosti kaona noma, oe anataka kutimka mwamba huyu hapa, akapita naye wana wakaja kama wote. Kumbe wana walikuwa wametulia, wamebanza bwana, wanataka utamu kunoga. Mzigo unatuleta huku ndani, kuna mwamba. Huyu mwamba bwana anaitwa Prince Ikenna, ni mzee wa watoto zile kinoma. Sasa Pisi imeamka asubuhi inadai pesa, jamaa haamini, anajiuliza wewe umetokea wapi? Pisi inamwambia tulienjoy jana night, lakini huku kazi inaendelea kwa wana, wanataka kupata jambo lolote. Basi alfajiri unaambiwa Bishosti huku kwenye jumba kali anatoka, anakutana na Madha. Huyu ni mke wa mfalme, kwa maana huyu Prince Ikenna ni mtoto wa kifalme. Mama anashangaa, wewe umetoka wapi? Mama anasema nimetoka kwa mwenye nyumba na tumeenjoy usiku kucha. Da, mama alichoka kweli kweli. Sasa huku Mira anamtafuta ndugu yake anaitwa Joy, baada ya kuja kufanya biashara, ni muda mrefu hajarudi. Huku washikaji wanapambania ile kinoma, wanampiga kwa sababu anabania pale katikati ambapo wao wanategemea kupata utamu. Sasa vita ikawa kali, Bishosti kachukua gogo kuja kuacha moto. Unaambiwa akawatoa washikaji nduki, lakini hawakufanikiwa washikaji kwa sababu Bishosti alikuwa anapakatalia pale kati ile kinoma. Huku mama aliwasha noma ile bara, amekuja kwa mwanaye anaitwa Prince Ikenna baada ya kuona kile ambacho anakifanya, akamwambia mwanangu, wewe ni mtoto mdogo unayofanya unajidhalilisha, alafu wewe ni mtoto wa kifalme, hawa watoto wa kike totos watakuja kutokea pwani, sio kitu poa. Haya bwana, mzigo unatuleta huku kwa ndugu zetu kwa Joy pamoja na Mira. Amemleta Joy ndani. Joy anaumwa ile kinoma, analia, anahitaji msaada. Sasa hawana pesa, ikabidi Mira arudi kutafuta pesa na msaada. Lakini huko nyumbani mama wa kifalme amekuja kwa mshikaji ambaye ni msaidizi wa Prince Ikenna, akimfokea kwa nini anamwacha mwanae amekuwa mzee wa watoto na anashindwa kumcontrol fresh. Haya bwana, baada ya kutafuta msaada, hili Dr. Kibonge bwana limekuja kutoa msaada hapa nyumbani. Jamani, mnene kweli kweli, kupanda tu hapa juu inakuwa ni shughuli. Basi akawa amefika hapa akasema anyways, inabidi nianze na huduma ya kwanza na vitu kama hivyo hapo. Lakini Mira akasema ngoja niende nikatafute nikachukue pesa. Akarudi hapa, wakati anakuja kutoa msaada, kumbe alitupa vitu vyake hapo. So aliacha pesa, aliacha biashara yake hapa na vitu vingine, lakini alivyorudi wajibu amepita na kila kitu. Sasa akawa analia, jamani, maimani yo, maimani yo, akakuta mani yo hakuna tena, ikawa ni kilio. Sasa bwana dokta huku unaambiwa anaomba kazi, akasema sikiliza, mdogo wako ana hela, kwa hiyo naomba unipe kazi, juu ya kazi nipate kitu kidogo, alafu mimi nitakusamehe hela. Da, ile unaambiwa Mira anafika anakuta dokta anataka kupata utamu kunoga, akaingia kwa kasi kweli kweli, akamwambia wewe nitakuvuruga kinoma. Dokta akamwambia it's not a big deal, inabidi niache, nisamee, naondoka na vitu vangu bana, kwanza sijaweka hata hiyo utambi yenyewe. Basi dokta alivyoondoka, wakabaki wawili wanadiscuss, maisha yamekuwa magumu, utafanyaje mdogo wangu? Akasema no, inabidi nikupeleke hospitali. Sasa unanipelekaje hospitali na hauna hela? Akamwambia sikiliza, wewe baki hapa, kija mtu yote kukuonea inabidi umpige, jitahidi, mimi naenda kutafuta pesa. Sasa sijui ni nini, lakini mshikaji ameamka anapiga story na msaidizi wake hapa, wao wana discuss mambo yao. Mshikaji anaitwa David, sasa ni msaidizi, anazungumza juu ya tabia ya mshikaji anaitwa Ikenna, namna ambavyo ana change totals na nini. Mshikaji akasema mimi ni kijana mdogo bana, sio mtu wa kukaa ndani, so inabidi tu enjoy maisha, inabidi tuende tukalibata. Basi wakatoka out, huku vita ni kali. Wakati Mira amerudi, Joy amelala, akajua amekata moto bwana, anamuita Joy, amekausha tu, oya ita ita, na wewe unaambiwa Joy amekaa kimya. Ai, ikabidi amwagie maji ya baridi kwa ajili ya kujua sasa kama ndugu yake yuko hai ama amekufa. Naambiwa bwana sikaamka. Basi akamleta hospitali. Hospitali wakasema hatuwezi kumtibia bila kuwa na pesa, inabidi akae hapa reception, nenda katafute pesa, ukipata pesa tutamtibia. Lakini alimwomba daktari kama inawezekana inabidi umtibie, alafu mimi nitaleta pesa. Basi akaje huku barabarani kutafuta pesa, lakini pale daktari aligoma kama hatoweza kumsaidia bila pesa. Omba msaada huko, omba na wewe bwana Kibonge hapa hataki kutoa hata 10,000. Basi kakutana na kibonge mwingine huyo hapa bwana, vibonge sijui ana shida gani, watoe msaada kabisa. Huyo hapa bwana katoa milioni 1 kampa 10,000. Dada kachoka akasema ila binadamu. Basi unaambiwa Prince Ikena anapita barabarani, Bishosti akasimamisha ndinga akaomba msaada, jamani nahitaji mnisaidie na nini. Alafu mshikaji ni mzee wa teta, zikawa na mtoto mzuri kama wewe, ingia kwenye gari bana, mimi nikusaidie, mbona vitu vidogo. Lakini mshikaji kajilambalamba fulani hivi. Basi Bishosti ameingia kwenye gari, unaambiwa mshikaji kamwambia mimi nakusaidia, lakini ukinipa kitu tamu kunoga. Oya, kala kofi moja zito. Bishosti anaona mimi naomba msaada, unataka utamu. Wewe bro vipi? Sema freshi. Jamaa akiangalia na hii mini alovaa si setu da. Kweli bana, hapo wanaume sometimes unakuwa mgumu. Anyways, amerudi hospital, anamkuta bado yuko reception, hajasaidiwa chochote. Dokta anachohitaji ni pesa. Joy amechoka, sura imevilia damu ile kinoma. Akamwambia anyway, bado naendelea kupambana, utaingia hospitali, usikate tamaa, mimi nitakusaidia. Basi hivyo mambo yanavyokwenda, ikabidi atoke nje kwa ajili ya kufanya biashara. Time hii hapa ikabidi akajiuze mwili wake ili apate pesa ya kumsaidia ndugu yake. Akafungua vifungo, akaweka nguo ikae kimitego ili biashara ianze. Sasa unajua tena inabidi kitovu kiwe nje. Mashallah ni mtu na nusu bwana, huyo akafunga zake nguo fresh kwa ajili ya biashara. Sasa huku ndugu yangu bwana Ikena anabishana na bwana David, inabidi akamnunulie tungi. Mshikaji anasema bila tungi hawezi kukaa poa, kwa hiyo anahitaji tungi. Mshikaji akamwambia mamako alikukataza mwanangu, usipige tungi, ni mbaya kwa ajili ya afya yako. Akasema oya, stori za mama ziache, wazee bana so wana. Wakati David yuko zake road huko, akakutana na Bishosti yupo anajuza, akasema hii pisi si ndo ile mwanangu alikuwa anaiaminia mchana ikamlia shambata. Hebu ngoja nimpigie bwana, nimpange kwamba ile pisi bwana nimekutana nayo hapa. Akamwelekeza bwana, ile pisi bwana unakumbuka mchana, kumbe inajiuza iko mbele ya ndinga yangu hapa, sasa nifanyeje? Maarifa. Mwamba akamwambia oya, ibuka nayo magetoni saa hii hapa. Ile kauli nyewe mnasema ibuka magetoni, so mwana akasema ibuka nayo magetoni. So mshikaji akaipanga nini, oya kama freshi twenzetu, kuna mwanangu anakuaminia alafu anakuelewa, shingapi? Wakaelewana bei, basi zama kwenye dinga tupite na 100. Bishosti hajaifanya hii biashara, lakini anaifanya kwa mara kwanza ili ndugu yake aweze kutibiwa kule hospitali. Basi wamekuja hapa nyumbani, anamkuta bwana Ikena amechili kwenye sofa, hana noma. Akashtuka kumuona. Weston nilikutia mbata mchana, kumbe nyie ni familia. So jamaa akamwambia sisi ni familia ndio. Anashtuka kumuona bwana Ikena. Unajua mtu ulimtia kofi mchana, unajua isije kawa mambo mengi. So baadaye unaambiwa akasema niacheni, siwezi kufanya biashara, mimi nataka niondoke. Ikawa vita kali. Push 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 na wewe unaambiwa sukuma ndani. Basi baadaye bwana wakafanikiwa kuja chumbani. Sasa chumbani ikawa ni mtiti, yeye anataka kuondoka, mshikaji ka push anataka kupata vitu vyake bwana we. Unaambiwa ikawa mzozo huku, ikaja hospital ambako Joy ameachwa. Sasa Joy bwana asha dedi. Nesi unaambiwa hana huruma, akamwambia sikiliza ndugu yako bana hapa mimi naona kama kashakata moto. Daktari kaja akathibitisha, akamwambia ndio ndugu yako bana amefariki, kwa hiyo hakuna namna. Madaktari hawana huruma, hawamunyi, hawajingatingati, hawatafuni maneno. Akamwambia amekufa hiyo. Oya daktari yo, please help me yo. Ikawa ni kilio na kusaga meno. So mshikaji anapiga story na mwanae huko, akamwambia oya, da, kuna kitu kibaya ambacho nimekifanya kwa yule mtoto, sema nimejisikia vibaya sana. So wakati anapiga story mlango ukagongwa, naambiwa amekuja Mira. Akamwambia sikiliza, asante kwa ulichonifanyia, dadangu amefariki na kama ungenisaidia mchana basi angepona. And hapa nimekuja nikurudisha pesa zako, asante kwa msaada wako, kwa sababu pesa zako hazijasaidia chochote. Mshikaji kachoka kinoma kwa aliyoyasikia kwamba kama angemsikiliza mchana ule basi dada yake asingekufa. Ai, mshikaji ikabidi amsimulie mwanaye anaitwa David kile ambacho kilitokea kule chumbani. Anasema wakati nataka kupata utamu kunoga alikuwa analia tu, na akaja baadaye akaniambia kwamba dadake yuko hospitali anahitaji msaada na nini, kwa hiyo nilijikuta nimechoka. Akasema yeye anataka pesa akamsaidia dadake na hajawahi fanya hivi vitu, so ikabidi nimpe hela nimwache aende akamsaidie ndugu yake. David akamwambia mwanangu, nashukuru sana kwa ulichokifanya, ni kitu poa ile kinoma, umeokoa jahazi, lakini usijali, stress zisiwe nyingi. Basi bwana, ikawa ni kilio na kusaga meno baada ya yeye kufiwa. Sasa kumbukumbu zinamrudisha nyuma zamani ambavyo alikuwa anaishi poa, yeye pamoja na Joy walikuwa watu poa, walikuwa wana enjoy maisha, walikuwa wanakula misosi, walikuwa watu wa kulishana misosi.
Na vitu kaizo hapo bana. Basi unaambiwa leo bwana David ambaye ni msaidizi wa Ikena ikabidi apige simu kwa mamake mzazi, kwa sababu mshikaji toka amepewa ile taarifa amekuwa na stress, analala tu ndani, hali haeleweki. Ikabidi jamaa apige simu kwa mamake mzazi kwamba mwanao huku bana situation ni mbaya, inabidi uje uokoe jahazi kwa sababu jamaa analala muda wote. So mama anawaza sije akafa bosi hapa nikakosa hela ajira. Huku binti yetu Mira hali ni mbaya ile kinoma, homa inamchapa ile mbaya, kwa sababu mazingira ambayo anaishi pia ni tatanishi kama unavyoona pale. Kuna shangazi kaja, hicho kidirisha ndo vile tena ukikitizama hapa chini anapolala, no net no what, life ni tight ile kinoma noma, baridi ni kali, homa imemchanganya, sijui hata anaumwa vitu gani bana, mimi naye hatujui. Basi akawa anaendelea kujiuguza, lakini mama akawa amekuja huku ndani, mtoto wake pia hali ni mbaya. Kwa nini? Kuna binti ambaye hamuoni, lakini roho yake inamuuma ile kinoma. Anasema siwezi mama, nahitaji kumuona huyu binti, nilimfanyia kitu kibaya, nilimtesa, nilifanya moja mbili tatu, so sasa hivi ni kama roho yangu inanisuta hivi, nahitaji kumuona. Kwa hiyo bi mkubwa alichokifanya hapa ni kuanza kutafuta sasa solution baada ya kuona mwanae kila kimwelekeza yanang'ang'ana tu, mama mimi siwezi kukaa bila huyu binti, siwezi kula, siwezi kunywa, nilimtesa, naomba nisaidie nipate kumuona. Mama akamwambia ilikuwaje na umekuwa mtu wa toto? So akamuuliza mshikaji, kwa hiyo tunafanyaje ili tuweze kumpata huyo binti, kwa sababu mama alikuwa hajui binti ni wa hali gani, na unajua mama ni familia ya kifalme. Kwa alichokifanya hapa sasa ni kupambana namna ya kumpata huyo binti anaitwa Mira. Mshikaji yuko pale anadai anahitaji kuonana na huyu binti. Binti yupo huku, hali ni mbaya, imechanganya ile kinoma muda wowote. Yaani huyu ni wa leo, wa kesho tunakula kande. Huku naambiwa kutapikiana ni yeye, hali chakula, hana msaada, na unajua maisha yake ili yaende inabidi pia ajipambanie. Sasa hivi harakati haziendi. Sasa akaja hospitali kakutana na dokta. Dokta akasema bana, yule binti alikuja hapa na ndugu yake akafariki kwa sababu hawakuwa na hela. Mshikaji leo amekuwa mkali, anamgombeza dokta, ulishindwa kusaidia watu kwa sababu hawana hela. Lakini huyu kibonge tunamkumbuka, anajua wanakoishi, akasema ngoja niwapeleke huku binti aliko ndugu yake. Basi walikuta pale akiwa na hali mbaya, ikabidi wamchukue wamwaishe hospitali kwa ajili ya matibabu. Bwana kibonge leo amekuwa mwema bana, mzee wa tamkunoga huyu, sio wa kumwacha naye nyuma huyu, achelewe kubadilisha maamuzi, wangejua. Basi leo binti unaambiwa kaletwa hospitali. Kufika hospitali ndio hivi tena, hali ni mbaya, akawa amelala hapa. Lakini mshikaji anaitwa Ikena akasema mimi siwezi kuondoka hapa mpaka binti atakapopona, lakini hivi siwezi kumwacha, so nitakaa naye hapa. Mama akabembeleza akachoka. Baadaye alivyotoka nje na David akamwambia, oya sikiliza mwanangu, simuelewi, anang'ang'ana muda wote kuwa karibu na huyu binti, lakini huyu binti ni binti fulani chipo, hafai kabisa kuwa kwenye familia za kifalme. So make sure pia hili jambo haliendelei, yani haya mambo yakisha hapa yaishie hapa hapa, ni kitu ambacho sifurahishi nacho, au vipi bwana? So hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Lakini mshikaji kila akishauriwa na mamake mzazi akasema mimi nitarudi kesho, kwa hiyo cha kufanya inabidi nyie muende nyumbani. Mama kabembeleza, baadaye akasema sawa, mimi nikutakia kila la heri ndugu yangu, kwa sababu umeamua kuuguza. David Twinzao. Wanasema love is crazy. So hii hapa hii. Basi baadaye bana, unaambiwa watu wakawa wametoka nje, huku discussion ni ile ile. Anamwambia tu David, unajua hii kitu inanichanganya, huyu mwanangu sijui amekuaje huyu, ni mtoto mdogo, lakini pia inabidi apate dem fulani hivi classic wa level zake, sio hawa wanawake ambao wanawaokota majalalani kwenye majumba mabovu, alafu anataka life liendelee, kitu ambacho sio kizuri, ni kudhalilisha pia familia za kifalme. Haya bwana, basi unaambiwa binti alivyoamka akaambiwa kwamba mdoto wakati umelala kuna huyu mwamba anaitwa David alikuwa hapa pembeni muda wote anakusubiri uamke, and baadaye wakawa wamekuja skani. Hapa ni nyumbani kwa mshikaji wetu anaitwa Dave, anaitwa Ikena. So akamleta binti hapa akamwambia inabidi ukae hapa uishi poa, udeserve kuishi yale maisha ambayo unaishi ni maisha fulani ya ovyo.
Binti akafurahi kwa sababu kutoka kulala kwenye majumba mabovu magofu aenda leo anakuja kulala sehemu class kama hii hapa, kwake ni jambo la heri, japo ana stress pia za kumpoteza ndugu yake anaitwa Joy. So ikawa ni time ya kulia sasa, kulia na yeye kwa sababu kila akikumbuka ndugu yake amekata moto inamtia stress ile kinoma, maumivu, kuuma, uchungu, maisha yanamwendea ovyo. Akasema, Mungu, kwa nini usinichukue mapema nikapumzika kama wengine, mbona kama nateseka sana. Da, utamu kunoga. Basi bana, hii hapa time wakati mwanetu David amekaa hapa amechill, akaja Ikena kuzungumza na mwanae namna ambavyo anajisikia, namna ambavyo anapitia shida, lakini vile ambavyo ana feel bad kwa tabia ambazo alikuwa akizifanya hapo awali. Kwa hiyo amekuwa mtu ambaye anajikuta anabadilika sana baada ya yote ambayo yametokea. Hata mwanae David anafurahia kwa hiki ambacho anakiona kwa mwanetu Ikena. Anasema kama nisingekuwa mjinga na uzembe wangu na tamaa zangu, basi ningekuwa maisha ya dada yake na Mira, lakini ujinga wangu na kupenda toto ulipelekea mpaka tukampoteza dada yake na Mira anaitwa Joy. So mshikaji anasema kwa hiyo mwanangu, hii kitu imekubadilisha sana. Akasema sana mwanangu, da, najisikia vibaya, lakini nafiri raha pia nikiwa karibu na huyu mtoto wa kike. I wish kama ataishi hapa nyumbani muda wote. Sawa. Unaambiwa Mira mdote analia. Baadaye mshikaji ikabidi aanze kumjali kama hivi, misosi amlishe, lakini baadaye alivyokuja mama yake akasema, sasa sikiliza, wewe umeshapona na ulikuwepo hapa kwa ajili ya matibabu. Nafikiri huu ni muda ambao unaweza ukarudi kwenye maisha yako na ukaacha mwanangu akaendelea na maisha yake, kwa sababu si ulikuwa unaumwa binti yangu, ndio, si umepona? Sasa inabidi urudi nyumbani kwenu, kwa sababu sisi tumefanya kile ambacho itakuwa tufanye, au bado unaona hatujafanya pale ambapo itakuwa tufanye, sisi tumekusaidia. Binti kasema ndio umenisaidia. Akamwambia ndio hivyo hiyo, inabidi urudi magetoni. Bana, inabidi urudi magetoni ukapambane. Sisi tumepambana na umekuwa poa na sasa hivi una enjoy. Unaona vile uko fine. Binti bana anamtazama, lakini moyoni anaona da, jamani, ndo naliacha jumba la kifalme, jumba fulani lenye utamu kunoga. Mama bwana anamtaka arudi nyumbani kwake, maisha yakaendelee. Huko nyumbani kwake wengi tunakujua ni kule kwenye jumba bovu, kwenye magofu. Sasa huko kuna mahoma kibao, matyphoid kama yote ambayo alimpata binti, malaria kama yote. So binti ametibiwa, lakini leo mama anamsisitiza inabidi urudi huko kwenye maisha yako ya awali. Bwana, hata ungekuwa wewe, kuna vitu vingine vinaumiza sana. So mama akasisitiza kweli, lakini pia vile ambavyo anatamani kumuona binti anakaa mbali na mtoto wake baada ya haya matibabu na kila kitu, akasema noma, usijali, mimi nitaondoka kwa sababu kilichonileta nimekimaliza na nashukuruni kwa yote mlionifanyia. Basi kaja hapa na kuchukua vitu vyake, anataka kuondoka, lakini alikuja mshikaji hapa anaitwa David, kamwambia oya mshikaji, hata mind ukiondoka. Akasema sio kesi, acha iwe hivyo. Akasema mshikaji anapiga simu, hebu ngoja tuzungumze kidogo. Lakini binti akamwambia sina muda wa kuzungumza naye kwa sababu maneno aliyoniambia mama yake ni makali ile kinoma. So mshikaji akapiga story na mwamba pale. Mwamba bana akawa haelewi. Akaja hapa nyumbani anazungumza na mshikaji, wewe imekuwaje umeruhusu binti ameondoka? Akasema wewe mama yako amesema hamuhitaji, kwa hiyo inabidi aondoke kwa sababu akikaa hapa anakuchanganya kinoma, na wewe ni binti, ni kijana wa kifalme, inabidi ujitunze ili baadaye uoe binti fulani wa level zako. Da, mwamba kachoka kweli kweli, kwa sababu mama ni kama hajali hisia za mwanae, yeye anataka apate binti fulani classic. Mwamba kachoka kweli kweli bwana. Kama ukazungumza na David, inakuwaje na tunafanyaje sasa, ilikuwaje sasa? Mwamba anabebesha lawama ambazo sio za kwake. Ungezuia mwanangu, naruhusuje sasa pisi inaondoka? Yaani wewe mwanangu unakuwa kama sio kiumeni, afu na vile sijai kukuona hata na toto unaboa kinoma, hujui vile watu tunaaminia nini. Mwamba kababio, ningefanyaje sasa? Naanza kubishana na Queen, anabishana na Queen wa mjengo. Bwana, Queen anaitwa Oma Iyasara. Mwite hivyo Queen wetu bana. So mshikaji akawa na doubt na inamuumiza kinoma baada ya kuona pisi imeondoka ndani. Sasa mshikaji amekuwa halali, hali hanywi, hafanyi chochote, usiku ni mgumu kwa sababu anataka kujua ile pisi imerudi wapi. Akifikiria yale maisha ambayo anaishi Mira yanamchanganya ile kinoma. Mshikaji hali imekuwa mbaya, unaambiwa. Yaani ni homa imerudi tena. Kwa hiyo shughuli Ni ngumu, ni ngumu kweli kweli. Basi unaambiwa mshikaji kaja kwenye ile gofu, ikabidi naye alale hapa hapa. Pisi imelala usiku inageuka, unaambiwa mwamba yupo pembeni amelala. Da, sema na hiki kimini hapa. Hey, jamani, kibongo bongo ingefanikiwa kweli hii kwa hey, jamani. Sijui kama ingewezekana kibongo bongo, sema fresh tu. Basi maisha yakawa yanaendelea. Mshikaji baada ya kulala hapa, pisi ilimgomea kabisa kurudi nyumbani kwao, ikaleta vita, ikasema mamako anitaki, so siwezi kwenda kule. Mshikaji akawa ameondoka amerudi nyumbani kwao. Pisi ikaendelea na maisha hapa kwenye jumba bovu, kwa sababu ndo maisha ambayo yeye amepewa na Mwenyezi Mungu na hakuna namna. Amekuwa ni mtu wa kuteseka tu. Wanasema always mvumilivu mbivu huwa zinamsubiri. Basi bwana, unaambiwa mshikaji aliondoka na hakula tamu hata kidogo. Sema alo. Haya bwana, leo imefika this time binti ni kulia tu, kwa sababu anapendwa na kijana wa kitajiri, lakini familia haimtaki kama vile ambavyo mama mkwe hamtaki. So akawa anazungumza na Mwenyezi Mungu, hivi Mungu, kuna watu waga unawapa hela, kuna watu waga umeamua waishi maisha poa, umetafuta fungu, lakini sio sisi kina fulani. Sasa si uniue, kwa nini usinichukue sasa? Kwa nini bado mimi niko hai? Why? Umeniweka mimi wa mfano, umeniweka mimi ndo nadhalilika, watu wanaangalizia kwangu, watu wanajifunzia maumivu kwangu yanafananaje? Yaani mimi ndo nafanania na maumivu, kwa nini nisinichukue nimfuate Joy? Ai. Sasa akawa na complain kwa nini asimfuate Joy, na anaona kama Joy kufariki amefaidi kumwacha yeye hai, kwa sababu ametangulia mbele za haki, alafu yeye amebaki kwenye maisha ambayo always yana maumivu ile kinoma noma. So bi mkubwa queen yetu akawa amechiri hapa, yuko na mwamba. Mwamba David akawa amedrop, amekuja zake hapa kumbini kuzungumza na bi mkubwa. Bi mkubwa akapiga naye story, jamaa akamwambia, sikiliza, mtoto wako atakufa, utampoteza kama ataendelea kubaki na hii situation. Anachokitaka yeye ni binti anaitwa Mira, yani bila hivyo unaambiwa mwanao utampoteza. Kwa hiyo inabidi tufanye mpango atafutwe Mira, ama sasa hivi kijana apelekwe kwanza hospitali, then tujue tunafanyaje, kwa sababu jamaa umekuwa ni ugonjwa sasa, unaambiwa mama akachoka kweli kweli. Baadaye mwamba akaona sio kesi, mbona naweza kumtafuta Mira na nikajua yuko wapi. Basi kaja huku kwenye jumba bovu bwana. Alipokuja akamkuta Mira amechili zake hapa. Mira, oh, kacheki mazingira. Anyways, ngoja mbona panatufaa wote hapa. Wanasema kwenye maisha sometimes pesa sio kila kitu. Hapo inabidi ujue pesa haiwezi kutosha na pesa haiwezi kuwa kila kitu. Basi mshikaji pamoja na kuwa na maisha mazuri na kila kitu, lakini ubavu haupo. Basi akawa anazungumza na binti hapa, namna ambavyo anamwaminia, namna ambavyo hawezi kukaa mbali na yeye. Binti akamwambia, sikiliza, familia yako hainitaki. Mimi nimekuwa naonekana wa hovyo na kuja pale nadhalilika na haiwezi kuwa maisha. Napitia maumivu. Wewe mwenyewe pia umewahi kunifanyia unyanyasaji wa ovyo. Jamaa anasema labda nilikuwa sijitambui tu, labda nilikuwa sio mimi, labda shetani. Jamani wa mpoto, basi nielewe. Unajua vile napitia tabu, unajua vile siwezi kula, vile siwezi kunywamo, vile siwezi kupitisha kaugali. Binti kamwambia, sikiliza wewe, nyinyi mnatudharau sana maskini, nyinyi mnatudharau sana sisi ambao tumezaliwa baba zetu walikuwa hawajajitambua. Unajua kuna watu wakati baba zao bana, kati ya kina Mo Dewji wanatafuta pesa baba zao. Mshikaji wakati anang'ang'ania hapa ndani bana, unaambiwa alilishwa bonge moja la kofi mbata nzito, kwa sababu alikuwa anang'ang'ania hapa ndani na hataki kutoka. Yaani binti kamwambia wasikilize, kamwasha kofi moja akamwambia niache na maisha yangu, labda nikikutia mbata ndo utanielewa. Da, mshikaji kasema he, jamani cha kofia nini? Kumbe na makofi hapo. Ai da, basi mwamba unaambiwa baadaye kazidiwa kwa sababu stress ni kibao, maisha yaendi poa, hali chakula, yuko hospitali. Daktari akamwambia jamani, huyu mtoto mtampoteza, mtoto muda wote anamtaka Mira, anasema hawezi kula wala hata kitu chochote. Alafu huyu yuko poa, anasema jamani, kama stress zimemzidi. Hawa ni wale watoto ambao tunawapelekaga sober house hivyo. Kama ulizani madawa ya kulevya ni yale maunga na mabangi tu, basi mimi nikupe pole. Sometimes pia hata haya mapenzi yako hivyo. Hiki ndio kitu ambacho kimemkuta mshikaji. Mshikaji dozi yake na tiba yake anahitaji furaha. Kwa hiyo msikilizeni kile ambacho anakitaka, vinginevyo mtampoteza. Mama kashika kiuno. Hey, hii ngumu mimi kwenye ubinti wangu wote sikuwahi kumpenda baba wa mtoto kiasi hiki. David akamshauri, mama, kama utaendelea kuzingatia zingatia mambo yako ya ukwini ukwini na ufalme haya, mtampoteza kijana. Alafu kitu kidogo tu, kwani kumfuata Mira kuna gharama kiasi gani?
Inabidi tumtafute tu. Ah, mama kamkata jicho. Ah, wewe nawe sijui unaongea nini wewe. Basi binti unaambiwa yuko huko na maisha yake ya kawaida. Mama kamfuata, binti yangu sikilize, unajua atakufa Ikena, twende ukamuone bwana. Binti bwana akakubali, kaja kumcheki mshikaji akasema, do, yaani usingekuja mimi nawaambia siwezi kula, siwezi kuishi bila wewe jamani. Binti basi wakati mama amekuja ikabidi ainuke, akasema mimi niwapishe familia ya kifalme. Akamwambia no binti, sikiliza, inabidi wewe na mwanangu muishi pamoja, mwe karibu, kwa sababu asipokuona wewe anakuwa kwenye situation mbaya. Afu sikiliza, baba yake amesema anataka twende wote, uende wewe kama mkewe na yeye, kwa sababu inabidi kijana aoe. Kwa hivyo mimi nimemwambia tayari una mke na ni wewe, inabidi muende kwa baba yake nikawafungishe ndoa, maisha yaendelee poa, na kuanzia leo wewe utakuwa binti wa kifalme na maisha yataenda good good. Hili itwa good to go bwana we. Wanasema mvumilivu always mbivu huwaga ni za kwake. So binti, maisha ya furaha yamerejea, hatolala tena kwenye gofu, hatoteseka tena. E bwana, hapa inaitwa Effects Movie Recap, mimi naitwa SAMBA Samba. Asante kwa kuitazama. Make sure pia umesubscribe, umeturn on notification kengele. Tunaenda sawa, tuna enjoy na hizi hapa tamu kutoka kwetu mjengoni. Sema fresh bandugu kwa kuitazama hapa kali kutokea hapa hapa Effects Movie Recap. Sema nini? Bye bye.